Halo, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ningependa kushare na wewe mawili matatu kuhusu tatizo la vivimbe kwenye kuta za mfuko wa uzazi ama kitaalamu inaitwa uterine fibroid. Sasa changamoto kubwa inayosababisha hivi vivimbe tunasema kwanza huwa inatokana na kutokuwa na mlinganyo wa homoni ya estrogen na progesterone, lakini pia kuna zile genetics kwamba vinasaba, unakuta familia bibi, mama, nani walikuwa na hizo changamoto, kwa vile zile chemberithi zinasababisha na unaweza ukapata tatizo hili. Lakini pia kuna zile growth factors ambazo zinaweza kupelekea tishu zako kuwa zinaanza kukua ama seli zako zinakuwa bila kuwa na utaratibu. Sasa utajuaje kwamba una hivi viashiria vya hizi uterine fibroid? Kitu cha kwanza unakuwa unapata maumivu chini ya tumbo, chini ya kitovu yasiyokoma. Yaani unakuwa unapata maumivu mfululizo, hata ukitumia dawa baada ya muda tena unakuwa unasikia maumivu. Lakini pia unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, na pia unaweza ukapata wakati wa hedhi unapata damu nzito sana ambayo ina mabonge mabonge au vinyama vinyama. Na pia unakuta ile hedhi haiishi kwa siku 7, inakuwa ni zaidi ya siku 7. Kwa sababu kawaida mwanamke huwa anaenda hedhi siku 3 ama 5 ama 7 kwa wale ambao wanaenda siku nyingi. Na pia unaweza ukawa unapata maumivu ya mgongo ama unapata misukumo. Unaweza ukawa unapata misukumo kwenye njia ya haja kubwa ama kwenye njia ya ukeni tuseme. Na pia unakuta unapata hali ya kukojoa mara kwa mara. Kwa hivyo vyote hivyo ni viashiria vya hii uterine fibroid. Sasa kuna hizi aina ya vivimbe. Aina ya kwanza tunasema inaitwa subserosal fibroid ama subserosal myoma. Sasa hii subserosal fibroid yenyewe hujitokeza nje ya kuta za uterus. Kwa hiyo unapogundulika una hili tatizo, cha kwanza wanaweza wakaangalia ina ukubwa kiasi gani, lakini mara nyingi huwa mtu anaweza akaondolewa kwa njia ya upasuaji ama akapewa dawa ambazo kama vivimbe bado ni vidogo zikaweza kuondoa kabisa huu uvimbe ambao umeshajitokeza. Na mara nyingi na aina ya pili huitwa submucosal fibroid. Hii huota na kukua kwenye misuli chini ya ngozi laini ya kuta za uterus. Kwa hiyo unakuta ikiwa ndo ipo sasa kwa huku ndani, unakuta mtu anakuwa anajisikia ile hali ya kukojoa mara kwa mara, kwa sababu inavyokuwa pia inakuwa inakandamizana na kitu kama kibofu ama njia ile ya haja kubwa. Kwa hiyo ile mikandamizo inapelekea sasa unaweza ukawa unajisikia hii hali ya kukojoa mara kwa mara. Aina ya tatu inaitwa intramural fibroid. Hii huwa ni uvimbe ambao unajitokeza kwenye kuta za mfuko wa uzazi. Na hii huwa ni aina ya uvimbe ambao ni hatari sana, kwa sababu mara nyingi hata wanapotaka kufanya upasuaji inakuwa ni changamoto kutenganisha uvimbe na mfuko wa uzazi. Kwa mara nyingi mtu anapokuwa na changamoto hii ya intramural fibroid huwa anajikuta kwamba analazimika kuondolewa kizazi chote. Kwa hiyo unajikuta umeshapoteza mfuko wa uzazi moja kwa moja kutokana na changamoto hii ya uvimbe aina ya intramural fibroid. Sasa ni bora ukachukua tahadhari. Sasa kama utajulikana una hii intramural na unajua kabisa ni changamoto ambayo itakupelekea wewe kuweza kupoteza kabisa kizazi, ni bora ukaamua kutumia tiba mbadala ambayo itaondoa hili tatizo. Itachukua muda mrefu, lakini litaondoka kabisa na utabaki salama na kizazi chako kitaendelea kubaki na utakuwa na uwezo tena wa kuweza kuconceive na kupata mtoto kuliko ukapata matibabu ambayo yatakupelekea ulemavu wa kudumu. Kwa maelezo mengi zaidi tutafute kwa namba hii hapa.